Yes, bwana, kama tulivyokuambia hapo awali, sasa tuko na star wetu, naye si mwingine ni Prince Amigo 27 na au vipi kaka?
27 number. Safi kabisa.
Hivi Amigo, tukisema Amigo ni the most valuable Taarab King, tutakuwa tuko sahihi?
Ni msanii mwenye thamani kubwa sana, msanii adimu, msanii ambaye anajitambua, anajielewa. Kwa hiyo wala hujakosea.
Na okay. Na je, tunaweza tukafahamu historia fupi ya Amigo, maisha yake na elimu yake, alizaliwa wapi na stuff like that?
Shoti huyu Amigo anaitwa Abubakar Sudi Rashid Abdallah Suleiman, mtoto wa Mwanamisa Thumani binti Lati, mtoto wa mama ntilie. Nilizaliwa miaka mingi nyuma kidogo na elimu yangu ya msingi nilipatia kupitia shule ya msingi Makumbusho ambayo ni kule kule nilipozaliwa kwa wazazi wangu, na sekondari nikabahatika kusoma shule ya Al-Haramaini ambayo ipo Kariakoo, na baada ya hapo kumaliza kidato cha nne ndio zikaanza hizo harakati za kwanza, nikawa nacheza cheza mipira unajua. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuumia ligi daraja, kumbuka ligi daraja la nne tunakwenda la tatu, nikaumia enka hii, kwa hiyo ndo ikawa ndoto zangu zikaishia hapo, ndo nikaamua kuingia sasa rasmi kwenye sanaa ambayo nilikuwa nikifanya toka shule, ya kucheza ngoma, kuimba nyimbo za asili, mambo ya acrobatic haya, kuigizaji yani.
Okay.
Kwa hiyo baadaye ndo ikaja ikajizaa miziki mingi, ikajizaa bongo flava, ikajizaa taarabu, ikajizaa dansi, umeona.
Sasa ni nani ambaye alikwambia sasa, ndugu yangu, mbona mimi naona kama una kitu ndani yako? Yaani ni nani aligundua kipaji chako cha kuimba?
Marehemu Banza Stone.
Banza Stone. Ndo alikwambia una kipaji cha kuimba.
Ya toka kwa sababu alikuwa mwalimu wetu wakati tuna madrasa, anatoka kwao Sinza anakuja kutufundisha Kijitonyama. Kwa hiyo mwisho wa siku wakati yeye akiwa anafundisha alikuwa na kasida yake alikuwa akifundisha, baadaye akaniambia ustazi, bwana huyu mtoto huyu atakuja kuimba huyu, huyu atakuja kuwa mwimbaji huyu. Sasa yule anaposema yeye, na mimi nimepa kipaumbele sana pale madrasa kwenye masuala ya kuimba kasida. Kwa hiyo nilikuwa mtoto nikaona kama nani Bwana Ramadhani Masanja Banza Stone kama ananiambia ananitabiria kitu ambacho sitakuja kukifanya, wakati mimi tayari target yangu ilikuwa ni soka.
Kukifanya.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku kama baada ya mwezi mmoja hivi nikawa simuoni madrasa, ndio nakuja kumsikia Banza Stone anaimba kwenye mabendi. Kwa hiyo nikaona sasa hii kanitabiria mimi afu kaenda kuimba yeye ustazi wangu. Unajua kwa hiyo Banza ndio mtu ambaye alikiona kipaji changu toka niko madrasa kwamba huyu mtoto anakuja kuimba.
Kuja kuimba.
Yeah.
Kwa yeye alivyokutabiria kwamba huyu atakuwa msanii, lakini akusema akukuposition, akuopt kwamba huyu atakuja kuwa msanii wa taarab.
Yeah.
Ni kwa nini taarab?
Taarabu binafsi yani ilinifuata. Unajua kitu ambacho nilikuwa sikifanyi ila nilikuwa nakisikiza kupitia Abdul Misambano, marehemu Omar Kopa, Mshua Mzee Yusufu, akina Alistawa, akina Balaisa, kwa sababu mzee wangu mimi anapenda sana kusikiza nyimbo yani ya zamani zamani, Msondo sio nini. Sasa sometime bi mkubwa naye akawa tulikuwa tunatoka tunaenda toti kwenye kibisa kwa ile taarabu taarabu, sasa ndo akawa naye anaziingiza nyumbani, lakini haikuwa ndo muziki wangu mimi. Nilikuwa ndo kipindi hiko nafanya muziki ya asili, nilikuwa na Chambuso yule meneja yake alikuwa meneja wa Slay yeah.
Aslay.
Wengi wengi tulikuwepo, nakumbuka kipindi hicho chuoni pale Splendid alikuwepo pia Darlene Queen, kina Sheta Blue, unaona bwana, akatoa si baba yetu ndo alikuwa Dully Sykes.
Sasa tukibaki hapo hapo kwa mzee Yusuf, mtu ambaye ulikuwa unamsikiliza before, si ndio?
Yeah. Yeah. Wewe unacheka wewe.
Ilikuwaje safari yako mpaka ukajiunga na Jahazi na mkashirikiana katika kuhakikisha mziki wa taarabu unaenda mbele?
Haikuwa kazi rahisi kwa sababu
Ni nani alikupeleka pale Jahazi?
ni wewe mwenyewe. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu wakati ule kwa East African Melody kuna wimbo niliimba unaitwa I Love You, nadhani ndio tarehe 27, kwa sababu watu wengi walikuwa wananilalamikia, mbona wimbo ndio wimbo wako bora pendwa tunaupenda sana. Sasa ule wimbo binafsi mzee alikuwa anaupenda sana, kila kijana Melody lazima antunze. Sasa baadaye kina marehemu Sakijoto walivyotoka kwenda kuanzisha Five Star na kina Alijay na kina Musa Mipango, ndipo wakati mimi kwa Arusha nakumbuka tulikuwa kwenye show ya harusi ya Waarabu fulani, kuna hoteli moja inaitwa Ngurubeto Arusha huko.
Sasa nashangaa simu inaita brother fulani anaitwa Azizi Kizingiti. Hello, Abu, niko wewe utatu nataka naongea na mzee Yusuf. Unajua kwanza nikatetemeka, unajua. Yakwaje mtu ambaye legend afu ile sisi watu wote tunapata riski sometimes tukiimba nyimbo zake, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona kama masiara kweli nilikuwa nasikiliza sasa. Sasa wakati nilikuwa na wasanii wenzangu nikaweka loudspeaker. Nikamwambia jamani, kweli mzee Yusuf. Mtu mmoja akaniambia, mtu mmoja akaniambia ni kweli mzee alikuwa anafanya kazi Zanzibar Star.
Mimi.
Akamwambia ndio mzee Yusuf huyu. Basi baadaye mzee nimeongea naye akamwambia bwana hivi 1 2 3 4 nakuhitaji kwenye bendi yangu hapa kuna pengo na nahitaji ulizibe. Nikamwambia sawa mshua, lakini sio mimi nimesaini mkataba na East African Melody. Akaniambia basi wewe ukirudi njoo tuongee. Kweli nirudi mimi nikaenda pale hotelini Travel Town, siku anapiga Jumapili. Nikakaa nimepiga piga naso, akaniambia wimbo wako ni huu, nenda kaage. Ni kweli nikipata nafasi nikaenda kwa East African Melody, nikaleta viongozi wangu kipindi kile kwa marehemu Lamania, marehemu Haji Mohamed pamoja na Ashrafu ambaye yuko hai na katibu Abu. Nikaomba ruksa, nikamwambia wazee wangu, mimi bwana nimepata sehemu ya kupanga chumba na sebule, nataka niame kwenye hiki chumba kimoja, nahitaji baraka zenu. Hawakunikunjia kwa kweli. Wakaniambia nenda. Kweli ndio safari yangu ikaanzia hapo. Kama masiara ndio naingia jahazi ndio nakutana na lile dude dogo kaya.
Tukibaki hapo hapo kwenye safari yako ya na maisha kiujumla ya Jahazi, ni moment gani ambayo ulikuwepo unaipata ukiwa Jahazi, lakini sasa hivi kama CEO wa First Classic Modern Taarab ukiangalia unaikumbuka sana?
Moment ambayo nilikuwa nikipata jahazi pale niliajiriwa. Unajua, kwa hiyo nilikuwa naishi maisha fulani ya kurelax sana. Yaani akili yangu tu ilikuwa ni kufanya kazi iliyokuwa bora. Kwa sababu nilikuwa nalipwa vizuri, nakaa sehemu nzuri na maisha mazuri. Afu isitoshe nilikuwa na mirija mingi. Unajua, yaani kwamba huku nina Kasambala, huku nina Galasa, huku labda sijui nina Michael Mndolo, huku nina Mubangombo, yaani wale matajiri matajiri unajua. Lakini this time ile moment ambayo nilikuwa nikipata kupitia Jahazi Modern Taarab sipati huku First Class kwa sababu mimi ndio mwekezaji.
So
Unaona, yaani mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio mwenye bendi. Kwa hiyo kichwa kinauma sana kwa ajili ya kuendesha kurani ile station ya First Class Modern Taarab. Kwa hiyo hata kama kuna mifereji yangu ile ikiingia, lakini sio kama mwanzo ile kwamba nina uwezo wa kusema tena ninaweza nikajenga nyumba nyingine.
inabidi sawa.
Unajua kwamba siwezi kwa sababu sasa hivi nawekeza kwenye bendi ili bendi iende, na unajua muziki wetu wa taarabu kidogo umekuwa yaani umepoa, unajua yaani kama kibiashara umeshuka sana, unajua tofauti na muziki mingine ambayo ipo.
Umeshuka.
Kwa hiyo hii ndio situation ambayo naipitia kwa sasa, yaani sija relax kama nilivyokuwa kule nilivyokuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo kwa sababu nimejiajiri, kwa hiyo nahitaji niendelee sana, nifanye vitu vingi sana ambavyo vitaweza kusukuma biashara yangu, kwa sababu ni cha kwangu mwenyewe. Kwa hiyo ina maana nikilegea kama mwanzo kwamba nisubiri simu tu kwamba leo show sehemu fulani, no. Sasa hivi inabidi ni fight mwenyewe, nitafute show, niaone ndio mtume meneja, labda niingie wapi nikaangalia mazingira yakoje, unajua. Tofauti na mwanzoni, na maana kuna mtu alikuwa na uwezo wa kurani ile situation wakati nimeajiriwa. Lakini sasa hivi
Wewe kazi yako ilikuwa moja tu kuperform.
mimi kazi yangu ilikuwa ni kuperform, kuhakikisha nafanya kazi nzuri, nidhamu ya kutosha, smart, najua na vitu vingine kujiongeza. Lakini kwa huku First Class kichwa kinauma.
Kuna mtu mmoja alinipenyezea ubuyu akasema, e bwana Amigo hajaachana poa na Mzee Yusufu na Jahazi kiujumla. Mtu kama huyo unamjibuje akisema hivi Amigo hajaachana poa na Mzee Yusufu na Jahazi kiujumla?
Hiyo sio kweli. Mimi sijaachana vibaya na wenzangu, unajua Jahazi mzee aliiacha akaenda kufanya mambo mengine, kwa aliachana na muziki. Kwa mimi ndo nikaa leader pale, naiongoza ile Jahazi Modern Taarab kwa kutumia nembo ile ile ya mtoto wa mzee Yusuf. Ndio baadaye ndo ikaja tena kwamba mimi sasa ndo nikatawazwa na bendi kwamba wewe ndo mfalme wetu sasa hivi. Lakini kuna vitu vilitokea tu vya kutokutambua thamani yangu na harakati zangu, na wakashindwa kutambua huyu majukumu yake. Kwa hiyo wakaleta dharau fulani hivi ambazo si rafiki. Kwa hiyo ndio kufikia kiasi cha kwamba mimi ndo nikaamua kuchomoka kuanzisha chombo cha kwangu mimi. Na baada ya mimi kuchomoka, nadhani lile jambo tena ndo likafili mbali. Baada ya yeye kurudi mjini sasa, ndipo mzee kurudi mjini alituhitaji watu wote tumsupport. Na kweli mimi nilirudi nikamrudishia kiti chake kwamba yeye ndo mfalme wa muziki wa taarabu, amerudi tena. Namrudishia kiti chake, mimi naendelea na maisha mengi. Na kweli niliperform naye show kama mbili, baada hapo mimi nikaendelea na cha kwangu kwa sababu tayari nilishakianzisha. Kwa hiyo siwezi tena nikawaacha wenzangu ambao nilikuwa nachumia diwani kwa shida, alafu niende kwa mtu ambaye naamini tena Tutaanza tena process mpya, unajua. Kwa hiyo ile nadhani hata yeye mwenyewe kutarajia, yeye alitarajia mimi niwepo, yaani niendelee kuwa na yeye tena, lakini sasa kwa sababu tayari nina familia yangu, siwezi tena mimi niumize kichwa nikalee familia ya mtu wakati mimi watoto wangu hawavai vizuri, hawali vizuri, hawafanyi vizuri, yaani nikamsaidia mtu kumuingizia, yani yeye watoto wake wasome international schools, wakikua wakua kwenye mazingira ya iPhone 5 kwenye S22, S23, no, afu mimi wa kwangu aishi kwenye maisha ya Tecno au Infinix, hapana.
Familia nyumbani.
Kwa hiyo nimesema hapana, ngoja mimi nipambane huku huku kwenye shilingi 1000 yangu, naamini ndicho tayari Mwenyezi Mungu alipoandika kwamba this is my destiny na nitafikia kwenye hii hatua. Kwa hiyo sikuachana naye vibaya, kwa sababu huu muziki wetu una maongezi mengi ya kinafiki nafiki, majungu majungu, hatupendani. Ndio muziki pekee ambao unaongoza kwa kutokupendana, kwa majungu, kurogana, uchawi, ushirikina, fitna, husda.
Kwa hiyo hili tuliweke sawa kwamba unatoka vizuri na hakuna tatizo mpaka sasa hivi.
Sija mimi fresh tu, mimi namshua fresh, sina tatizo naye, ila kama yeye ana tatizo na mimi ni yeye, lakini mimi nilishasema kabisa sina tatizo na mzee, na siwezi kuwa na tatizo na mtu ambaye 99% ya harakati zangu amesimama yeye. Unaona, amenisaidia kwa 99% mimi kuwa hapa nilipo, kuwa star, kusimamisha bendi, kufanya vitu vingi, kuandika nyimbo nzuri, kukaa kwenye game kwa muda mrefu, amenifundisha vitu vingi. Sasa mimi nakuwaje nashindana vipi na mtu ambaye ni baba, unajua, kwa muziki?
Bwana watazamaji wa Janken TV, kipindi cha Star Wangu. Bwana, hili limekuwa clear kabisa sasa. Nadhani maswali hayatakuwa mengi ya kwamba Prince Amigo ana matatizo na Mzee Yusuf. Nadhani ameliweka sawa. Amigo, tukirudi katika, bado tuko kwenye jazi na taarabu kiujumla, tukirudi katika maisha haya ya taarabu.
Yeah.
Wanasema kwamba kitendo cha Mzee Yusuf kutoka na kwenda kuhiji Maka ilipelekea mziki wa taarabu kushuka. Wewe kama wewe unalizungumziaje?
Ya kweli mwamba alivyoondoka kwenda kufanya mambo ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kiukweli ule mziki ulidrop kwa namna moja na nyingine, kwa sababu na yeye alikuwa alichangia, unajua, kwa sababu alikuwa na 1 2 3 4, sitaki mara nyimbo zangu zipigwe mara hivi, unajua zile sasa zile nazo zikaanza kama zinavuruga raia, unajua. Hata ndio maana unaona hata vipindi vya taarabu vimepata nafasi, napo vipindi vya taarabu sasa hivi ukiangalia asilimia nyingi vinapiga singeli, bongo flava, taarabu unazikuta chache. Kwa hiyo hata vipindi vya taarabu navyo vikawa sasa vimepoteza ule ubora na mvuto, vikawa vinapiga sasa sio taarabu, zinapiga singeli, bongo flava, unasikia umo. Yaani ni vikawa yani mpaka ovyo ovyo. Unajua, kwa hiyo muziki kwa umedrop kwa namna yake.
Sasa kile kitendo cha kutoka kwenda kuhiji na akarudi tena kwenye mziki, uliposikia anarudi kwenye mziki wewe ulifikiria nini?
Kwa kweli niliposikia anarudi kweli kwenye muziki, kwanza nilishtuka, alafu nilikaa kama dakika 10 hivi na nawaza hichi kinachotaka kutokea ni kweli, hebu ngoja nisubiri. Unajua, kwanza sikushout wala sikutaka kuwa na maswali mengi kusema labda nianze kuzungumza au nianze kuposti kile fanya hivi.
Kupiga simu.
No, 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 no. Sikutaka, ndio maana nilisema nilitulia kama dakika 10 nikasema ngoja nisubiri. Wakati nasubiri ndio inaingia simu yake. Kwa sababu tulikuwa tuko vizuri tu mimi na wewe. Bwana hivi na hivi na hivi na mjini, kama serious mshua.
Na wakati yeye amesimama anaendelea na mambo ya ibada kiujumla, alikuwa hajakushauri kukwambia achana na muziki, rudi kwa Mwenyezi Mungu?
Serious. Unajua siku zote ukiwa kwenye nafasi yako unatazama ile nafasi yako, na kwenye heri lazima na wewe utake kumvuta mwenzako kwenye heri. Ni kweli alikuwa ananiambia natakiwa na wewe bwana uachane na haya mambo bwana, bidi uingie huko, unajua. Lakini wakati wangu ulikuwa bado, mimi wangu ulikuwa ni moja tu, sijajenga bado, sina maisha mazuri, ila nitakapokuwa na maisha mazuri hata huo muziki wenyewe nitaacha na nitafanya vitu vingine ambavyo naona vitatuliza akili yangu na vikaweza kusukuma misukumo mizima ya watoto wangu.
Sasa anarudi kwenye mziki na akakupigia simu. Ni kitu gani ambacho alikwambia?
Kwamba narudi mjini, nahitaji ni support, nataka turudi tufanye. Kwa hiyo nikamwambia sawa mzee, lakini mimi na bendi yangu moja mbili tatu, nikamwambia usiwe na shida, njoo kwanza tufanye hivi vile hivi tatu. Na kweli mimi nikarudi, tukaanza kufanya mazoezi nini ya kurudi mjini fresh, alhamdulillah, tukafanya kweli show da live ya kwanza, tukafanya ya pili, sijui ilikuwa wapi sikumbuki. Show ya mwisho nafanya naye ya kusimama jukwaa moja ilikuwa ni Jambina, The Return of the King. Kwa hiyo ilikuwa ni Jambina ndio tunafanya hiyo, ndio sasa ndio nikasema hapa ndio nafunga mkataba wa mimi wa kufanya kazi na bwana mkubwa. Sasa ni focus na kitu cha kwangu.
Na ndicho kilipotokea. Nilivyomaliza pale nikamwambia mzee, asante, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atutangulie, tupambane, tuingie kwenye biashara. So sasa hivi ndio tuko kwenye biashara.
Tukirudi kwa ma CEO wa First Class Modern Taarab,
Yeah.
unategemea nini kutoka First Class Modern Taarab kuanzia mwanzo mlipotoka hapa mlipo na mnapoelekea?
Kwanza ndio bendi pekee ambayo wa vijana ambao wanapigwa sana vita. Unajua, yaani wanapigwa sana vita na wakubwa wakubwa, bendi bendi hizi, watu wengine. Unajua, alafu ndio bendi pekee ambayo toka ilipoanza game, yani kurekodi nyimbo zake mpaka sasa nyimbo zinaishi. Na ndio bendi ambayo inaongoza kuwa na nyimbo bora zinazopendwa na zinazopigwa kila redio Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na iangalia kwa nafasi nyingine kabisa First Class Modern Taarab ya miaka ya mbele hapo kwamba itakuwa ni bendi bora sana zaidi na zaidi kuliko hapa tulipo, kwa sababu tuna vitu vingi vizuri na vikubwa ambavyo tunatarajia kuvifanya kwa sasa. Na mtaani tuna project mpya, tuna ngoma kali, tuna wasanii wanaojitambua, tuna familia, tuna muziki mizuri ambayo tunaifanya. Kwa hiyo naitazama First Class kwenye nafasi ile ambayo mimi ndio target yangu kwamba iendelee kuwa bendi namba moja bora, alafu ambayo haina makelele mengi, ni bendi ambayo ya vijana waliotulia na wanaofanya kazi zilizo bora, si za makelele, zinazoimbwa na kusikika.
Na kusikika.
Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi najiuliza afu nakuwa sipati majibu. Kwa kuwa leo tuko na King wa Taarab, basi mtazamaji pia wasta wangu tutapata majibu kwa pamoja. Kwa nini wasanii wa taarabu huwa hawapati nafasi au platform zile kubwa kama festivals, mfano labda Wasafi Festival au Fiesta? Kwa nini wasanii wa taarabu huwa hawapatagi hizo nafasi za kuperform?
Hata mimi huwa najiuliza kwa nini festival nyingi yani hizi za kubwa kubwa hivi, mfano kama usema hiyo Wasafi, Fiesta, wanani ya Majei na project yake ya nini inaitwa
Mziki mnene.
Muziki Mnene. Najiuliza kwa nini wakute wana muziki wa taarab. Ni labda mimi mwenyewe pia huwa najiuliza, lakini baadaye na huwa nakaa napataga majibu kwamba sisi wenyewe yani tumeamua kujiweka nyuma sana, yani ile unajua unaweza ukashangaa, lakini hiyo hiyo tunasema upati mtu wa taarab, lakini unaweza kumkuta Khadija Kopa na perform, unajua, lakini Khadija Kopa na perform kwa sababu ya umalkia wake, afu tayari ni legend ambaye ni mkubwa sana kwenye hii tasnia, unamkuta. Lakini kwa nini hii unatamani sana Amigo ni perform kwenye haya matamasha, kwa nini hawatuiti sisi? Sasa yaani mimi mwenyewe natamani kujua jibu la hili swali lako, unajua, kwa nini hawatuiti sisi? Je, hatuna mvuto ama washabiki wanaokwenda kwenye matamasha yao hawahusiki na muziki wetu, hawaupendi, ama waga wanafanya audition ya kuwauliza watu muziki gani muziki gani wepo? Bado sijalipata jibu kamili.
Labda na sisi kama Junkie TZ tuwaulize waandaaji nyinyi, mnaoandaa hizi festival, kwa nini wasanii wa taarabu huwa hamuwaiti? Maana hata wao wenyewe huwa wanakosa majibu. Nadhani itakuwa ni sehemu nzuri na ni sehemu sahihi sana kwa wakati huu sasa kulichukua hili na kushirikiana nao katika festival zenu mbalimbali. Bana Amigo, wasanii wa taarabu ni wasanii wakubwa sana na wana kijiji chao, lakini bado hawapati deals nyingi.
Yeah.
Ubalozi sehemu mbalimbali, kama tukitegemea Amigo atakuwa balozi wa kampuni fulani, kampuni fulani, na ukubwa waliokuwa nao hawapati. Unadhani changamoto ni wanaloga sana au shida ni nini?
Audio.